Ya semi ambazo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kutoa hii leo wakati wa sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kirinyaga. Na kwenye Twitter, mtazamaji, kumbuka tumekuuliza, je, unaunga mkono kuondolewa kwa kafyu nchini? Je, unaunga mkono kuondolewa kwa kafyu nchini? Kumbuka unaweza toa maoni yako ama hisia zako kwenye Twitter @Agigakunga @KTN News. Na kwenye studio zetu hii leo tunao wageni wawili ambao ni Jacob Kioko ambaye ni mwanauchumi na pia tunaye Yubrin Mura ambaye ni daktari. Karibu sana kwenye studio zetu wageni wetu. Tutazungumza mengi kuhusiana na semi ambazo rais ameweza kuzitoa kule Kirinyaga. Mwanzo kabisa, kafyu imeondolewa. Wakenya wengi walikuwa wanatamani kafyu iweze kuondolewa, hatimaye imeweza kuondolewa. Kuondolewa kwa kafyu, Bwana Kioko, nianze na wewe, kuna maanisha nini? Labda kuna wale ambao hawakuelewa, kwa sababu ukienda mtandaoni wengi wanasema sherehe sasa ni kuichapa vizuri. Je, ilimaanisha kwamba hata baa zifunguliwe?
Labda biashara zote zifunguliwe, lakini tufungue kwa uangalifu, sio kufungua tu na tuanze sherehe, kwa vile bado korona tuko nayo katikati yetu. Kwa hivyo kufunguliwa kwa biashara ni sawa, naunga mkono hiyo kabisa, lakini kuna lazima tufuate taratibu ambazo zimewekwa na Ministry of Health. Bila hivyo basi itakuwa tutarudi tu mahali tulikuwa, tuanze tena hangaiko ya tufungiwe tena biashara, na maendeleo ya nchi itakuwa yamehujumika kwa ukubwa sana. Kwa hivyo ndio biashara isifunguliwe, lakini tufuate maagizo.
Naam, Daktari Yubrin, pale hospitalini tangu wakati haya masharti ya kuzuia ama kukabili maambukizi ya korona yalipowekwa, utapata kwamba hata kiwango cha jamaa ambao walikuwa wanaenda kuwatembelea wagonjwa pale hospitalini ilikuwa imepunguzwa mno. Kwa hivyo sasa kuanzia tuseme kesho, watu ni kama wangapi wataruhusiwa kuingia hospitalini?
Masharti bado yatabaki, na venye mwenzangu ameangazia Mzee Kioko ni kwamba korona bado ipo, na nafikiri kwamba jambo la muhimu ambalo Wakenya wanafaa kukumbuka ni kwamba hili jukumu la kukabidhi janga hili la korona limerudishwa kwa mtu binafsi, kwamba ni jukumu lako kama mwananchi wa Kenya. Sawa, kafyu imeondolewa, lakini kafyu sio yenye ilikuwa inafanya kwamba ugonjwa ama janga la korona limeisha. Kwa hivyo jukumu ni lako binafsi kama Mkenya kuhakikisha kwamba hili janga halitazidi ama tutapata kwamba watu wanaambukizwa zaidi. Sasa hizi tumeenda chini ya 2%. Kwa hivyo tukirudi pale pale tuseme kwamba sasa watu wanaweza tangamana, sherehe imeanza, watu wajienjoy. Kwa hivyo tufungue baa zote, watu warudi kutangamana tena, maambukizo yatabaki pale pale juu, yanatarudi na hata labda yatazidi zaidi, na tupate wimbi la tano ambalo ni baya zaidi, na yale manufaa yote ambayo tumepata yenye amefanya rais akaondoa ile kafyu tutayapoteza, na tutarudi pale pale kwamba tutafunga tena nchi yetu na uchumi utazorota tena.
Kulingana na jinsi takwimu zilivyo kwa sasa, kiwango cha maambukizi kimeenda chini ya 5% kwa muda wa majuma mawili, kama kulingana na masharti pia ya shirika la Umoja wa Afya Duniani WHO. Je, kuondolewa kwa kafyu kwa hivi sasa ni wakati uliofaa? Tumechelewa kuondoa hiyo kafyu ama imekuja mapema sana?
Kuna kuandika fulani kuna mawazo ambayo maoni nilitoa nikasema kwamba nafikiri kwamba wakati huu ni sawa kwamba rais ameondoa kafyu wakati wa usiku, kwa sababu kama Mkenya na kama utachukua lile jukumu la kuzuia kusambaza kwa ugonjwa, basi tunajidanganya tukisema kwamba ya corona inasambaa usiku. Lakini kwa nini waliweka kafyu ya usiku? Ni kwa sababu tabia zetu, tamaduni zetu kama Wakenya ni kwamba tunapenda kutangamana usiku. Ndio wakasema sasa lile jukumu lirudi pale pale kwa mwananchi, watu wasitangamane. Lakini kama watu wengine wanafanya biashara, mwenzangu Kioko atakubaliana na mimi, wanataka kutoka kwa jiji moja kwenda kwa jiji lingine kufanya biashara zao, wanaweza enda, na tukizingatia mambo yote tutarudi. Nchi za magharibi zimefungua uchumi wao na nchi zao, kwamba watu bado wafanye mambo yao. Tujifunze kuishi na korona, maana si kwamba itaisha mwaka ujao. Watu wapewe chanjo na tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanaelewa kwamba tamaduni zetu na mienendo yetu ndio inafaa kubadilika ili tuzuie janga hili.
Wewe Kioko, kama mwanauchumi, unaona kwamba kafyu hii imetolewa wakati unaofaa? Tumechelewa ama tumekimbia sana?
Kwa maoni yangu mimi ni kama wakati unaofaa, kwa vile kufuatana nami na experience yangu kwa business, ikizidi hapo tutakuwa tuna shida kubwa sana. Ingekuwa ni hapo awali, bado mimi ningekuwa kukaribiana nawe kwa biashara, naona na kushuku wewe. Na kwa sababu ya na kushuku biashara katikati yangu nawe haitaenda kama vile yapaswa.
Lakini haingeendelea zaidi ya hapo, kwa sababu zaidi ya hapo sijui ingekuwaje. Wale ambao, kwa mfano mimi biashara yangu ni ya shule, wale ambao wamepoteza ajira kwa sababu ya korona na hawawezi kulipia watoto wao karo ni wengi sana. Ikizidi hapo, baadhi ya mashule yatafunga tu. Kwa hivyo ilikuwa wakati unaofaa.
Labda niongezee, ukiangalia takwimu za nchi zingine ambazo zilifungua nchi zao na kusema kwamba curfew haitusaidii sana kisayansi. Hata ukiangalia kwamba zile takwimu na tafiti ambazo zimefanywa kuangalia kwamba curfew inasaidia sana katika kuzuia kusambaza kwa corona, haikuonyesha kwamba manufaa yapo sana. Na mambo mengine kama ya kuosha mikono, kuhakikisha kwamba unapiga chafya venye tumeonyeshwa na Wizara ya Afya na tumeonyeshwa na wahudumu wetu wa afya, kuhakikisha tunaosha mikono, hatutangamani kwa pamoja. Hizo ndio njia zimeonyeshwa kwamba kwa ukubwa na kwa njia kubwa inazuia usambazaji wa virusi vya corona. Lakini curfew haikuonyeshwa sana kutoka kwa sayansi kwamba inazuia sana. Ni wakati nafikiri kwamba sisi kama wanasayansi, na nafikiri kwamba ni ile timu ambayo inampatia ushauri rais ilisema kwamba hili ni kwamba tulikuwa tunajaribu kuwakumbusha watu wakumbuke kwamba tunaishi nyakati ambazo si za kawaida, lakini kisayansi ilikuwa kweli ni kwamba haizuii usambazaji wa corona.
Utapata kwamba taifa limeweza kufunguliwa wakati ambapo mataifa mengine kama Uingereza na pia Urusi wameanza sasa kusema kwamba masharti ambayo walikuwa wameweka hapo awali ya korona yataweza kurejeshwa tena kutokana na idadi ya maambukizi imeweza kuongezeka na pia idadi ya vifo vya korona pia imeweza kuongezeka. Je, unaona kwamba hatua hii itaweza kutuweka sisi kama taifa kwenye hatari, Bwana Kioko?
Bila shaka sisi ni binadamu kama vile watu wengine ni binadamu, na ikiwa hatutakuwa wazingatifu kwa yale masharti ambayo yanapaswa kuwekwa ndio usambazaji wa korona usisambae kwa upesi, kwa haraka, basi sisi tutakuwa kwa hiyo hiyo shida. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana ya kila mmoja wetu kuwa mwangalifu kiyeye binafsi na wale walio karibu nao, na bila kufanya hivyo basi naona shida tutakuwa nayo. Itawezekana sana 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 turudi kwa ile hali ambayo tulikuwa ndani yake hapo awali kabla ya kuzingatia kwa ukali hili jambo la kutokukaribiana. Kwa hivyo hata sasa tusikaribiane sana, hata sasa tuvae barakoa, hata sasa tuoshe, tunawe mikono, hata sasa tuwe waangalifu kama vile tulikuwa wakati ilikuwa ni hatari, kila mtu anaogopa mwingine. Kwa vile tusipofanya hivyo, basi hii shida itaturudia tu kama vile imerudia mataifa mengine.
Hapo kwa kuzingatia masharti kidogo tunaambua nichukue pumziko fupi, lakini nakuuliza tu kidogo Yubrini. Hapo pa kuzingatia na hata kuvalia barakoa wakati watu wako pale katika kuburudika kwenye vilabu, watazingatia yale masharti yaje haswa pale pa kuvalia barakoa?
Lakini watu kwani wameambiwa waende vilabuni wakafanye sherehe, na unaona Wakenya wamesema kwamba watu wamerudi sherehe.
Mtandaoni wote wanasema kuanzia leo sherehe, wanapiga sherehe
Sherehe utaifanya nyumbani kwako, na kama unaifanya katika sehemu ya burudani lazima uzingatie kwamba watu hawajasongamana wengi, yale masharti mengine lazima yabaki. Na kama tutarudi pale pale kabla ya corona itakuwa tunajidanganya, na kama hatuwezi kujifunza kutoka kwa hizi nchi zingine kama umesema Uingereza yenyewe wamesema watafunga tena na Urusi, basi sisi ni wapumbavu.
na Urusi.
Maanake kama hatuwezi kujifunza kwa makosa ya nchi zingine na tuone kwamba kama hatutafanya mambo yetu tofauti tutarudi pale pale, basi tutakuwa hatufunziki basi.
Haya basi, mtazamaji, umesikia kwamba ni lazima, ingawa taifa limeweza kufunguliwa, kafyu imeweza kuondolewa, ni lazima uweze kuzingatia masharti yote ambayo waliweza kuwekwa na serikali ya kupunguza viwango vya maambukizi. Nachukua pumziko fupi, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutaendelea na majadiliano yetu.